Kule Italia aliishi mtu mmoja anaitwa Galileo. Wale wanaosoma historia, aliishi mtu mmoja anaitwa Galileo. Galileo alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya nyota, au wanaitwa astronomers, na alikuwa ni mwana mahesabu mashuhuri sana duniani. Ukiwatafuta wana mahesabu duniani, moja ya kanuni zao tunazozitumia mpaka leo utamkuta Galileo anajulikana. Katika kipindi chote Galileo aliishi maisha ya tabu na ya mateso sana. Aliishi maisha ya dhiki, maisha ya kuteseka. Kwa sababu katika ulimwengu wa sayansi, ukiwa mwanasayansi mzuri ambao wewe unagundua mambo, unagundua vitu, lazima uwe na mwanasayansi mwingine ambaye anakulea. Wanamuita patron. Ni sawa tu katika masuala mbalimbali, mfano hata ya uimbaji, lazima uwepo mtu ambaye anakulea, anakuza kipawa chako, anakushauri, anafanya hivyo. Sasa Galileo alikuwa ameibuka kama mwanasayansi ambaye anafanya ugunduzi mbalimbali, na katika ugunduzi wake wote akawa anatoa heshima kwa hawa walezi wake. Akigundua hiki anakipa jina, anakikabidhi kwa huyo mlezi, akitegemea kwamba yule mlezi awezi kumpa kitu, awezi kumpa consideration yoyote. Na alifanya hivyo mara kadhaa. Mfano anasema aligundua compass. Compass ni nini? Dira. Mpigie Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa akagundua compass, ile dira. Sasa alipogundua ile dira, akaichukua ile dira, akawa ameipeleka kwa mmoja wa viongozi wa kawaida, akampa. Alafu akaandika kitabu cha matumizi ya ile dira, akakipeleka kwa mlezi wake, patron. Sikiliza, dira amepeleka kwa mtu mwingine, alafu menu ya matumizi, mwongozo wa namna ya kuitumia, akapeleka tena kwa mtu mwingine. Mwenye dira hana mwongozo wa kuitumia. Aliye na mwongozo hana dira. Sijui unanielewa? Haleluya. Lakini siku zote Galileo alichokuwa akigundua, hawa jamaa hawakuwahi kumpa mshahara, hawakuwahi kumpa pesa, hawakuwahi kumpa zawadi yoyote ya pesa hata siku moja, ila walimpa vizawadi vidogo vidogo vya kumtia moyo, na wakamtambulisha kwa wengine kwamba ana improve, anafanya vizuri. Sasa Galileo akawa anakaa anajiuliza, lakini kwa nini nafanya mambo makubwa sana na nimegundua vitu vingi, nimesha submit vitu vingi, lakini kwa nini naendelea kuishi maisha ya omba omba na hakuna anayenipa pesa hata kidogo, hata kama ni kiasi kidogo tu cha kujikimu? Hapana, ukilinganisha na nini ninachokifanya. Siku moja Galileo akawa amegundua mambo ya sayari fulani. Sasa alichogundua leo akawa amefanya, akaja na mtindo tofauti. Alipogundua ile sayari akaichora vizuri, akaitengeneza vizuri, akadraft vizuri mchoro wake akauweka vizuri, alafu akaangalia nani yuko madarakani anayetawala serikali ya wakati huu. Akagundua alikuwepo bwana mmoja ambaye ndo alikuwa amekalia kiti. Akasema sasa leo sitapeleka kwa patroni wangu wala sitapeleka sijui kwa mtu yeyote, nataka ni dili na aliyoko kwenye kiti pale pale serikali. Kweli jamaa akaandaa vizuri, fanya presentation yake, afa akaipeleka, akaichora ile, akaichora akaipa tafasiri kana kwamba yule aliyoko madarakani ndiyo anawezesha vitu vyote vipate kufanyika ndani ya ile nchi. Sasa alipotoa ile draft yake akafanya ile presentation yake, yule aliyekuweko madarakani huo mwaka akavutiwa sana na hilo wazo, akamwona ni kama vile yeye hakugundua, Alafu akajifanya kama ugunduzi ule ndo ameufanya yule bwana aliyoko madarakani. Yaani kana kwamba yule aliyoko madarakani ndio amemtuma, amemwezesha, amemsapoti, alafu ndio ameweza kufanya ule ugunduzi. Sasa yule bwana alichokifanya, yule mfalme aliyoko madarakani akamwita Galileo, akamwambia kuanzia leo nakupa ajira katika serikali yangu. Utakuwa mwanafalsafa wa kwangu na mwana mahesabu. Kwa issue yoyote inahusu mahesabu ya taifa, utapiga mahesabu ya taifa. Na issue yoyote inayohusu falsafa za kitaifa, wewe ndio utazifanya. Na leo ninakupa mshahara. Akampangia mshahara. Galileo wanasema tangu kipindi kile akaanza kutanua, akaona mambo yanabadilika, mambo yanasogea mbele. Bwana atusaidie sana. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.